Yaani King Kalala ako na ball.
Najua kuna wanaume wengine wako na roho ya simba. Yaani mtu haogopi kitu yoyote. You tell me why kuna mtu amegeuza King Kalala akakuwa queen na akampea yake. You know? Na uogopi kabisa. Yaani hadi unalala unalala kabisa na unaanza kuota. Ukijuanga kuna mtu mahali kabisa anaweza kuja akupige ngumi. Huyo ni King Kalala mmegeuza queen. Ogopa wanaume. Mnafaa muogope Kenyan men. Mnafaa kuwa mnawazumu. Nzuri mimi ni wa Burundi. Wewe huogopi kabisa. We utapigwa. Mtu anaweza kulima mangumi kabisa hii. Nyinyi mumeacha uoga. Mumeacha kuogopa na sijui manongo nyinyi.
Long live the clan. So my guys, nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie mtu.
Nani amepatia Kalala mimba? Hmm? Manza gani? Manza gani? Hmm? Bwana, nani amepatia Kalala mimba? Hmm? Shida hata si kumpea mimba, shida ni kumconvince bwana, ona bwana, we need tulee tu. I'm saying tulee tu. Cause hiyo kitu ingepigwa eject bwana, tunajua Kalala bwana, tusijifanye sawa. Hiyo kitu ingekuwa ilipigwa eject kitambo. Hmm? Bwana, naona baby bump. I'm like, what the fuck? It was supposed to be me. Hmm? It was supposed to be me bana. Lakini hey, wanaume bana, tuna tame wild animals. Who is Kalala? Hmm? Yaani kuna mtu alimconvince. Hmm? Obvious kudinywa hiyo na tunajua, lakini ku keep the baby. Hmm? That is next bana, tuonyeshwe huo ninja bana. Kalala, do the baby daddy reveal. Hatutaki hata gender reveal, tunataka baby daddy reveal. Tujue huyu jamaa ni nani bana. Huyu jamaa anaweza ua. Huyu jamaa anaweza ua. Lakini hey, congra kumukwele na huko. Okay, congratulations, congratulations. I hope ni real. I think ni real. But yeah, congratulations. Should have been me. Should have been me. Tungetengeneza cute babies lakini tu sawa. Congratulations. Leo sasa sema wewe.
Right guys, welcome back to our YouTube channel and also welcome back to Kenya, the only country where pregnancy is trending. Yani mtu amepata mimba, it's a big deal to Kenyans. Just imagine. Eti King Kalala. Hmm? Kuna mtu amepatia King Kalala mimba. Na mimi nakwambia wanaume wa Kenya nyinyi ni wanoma. You guys are noma. Hata watu walikuwa wanasema oh sijui wanaume wa Kenya wana reflect Jonasi wa ile the polygamist. Tuseme tu kweli wa Kenya, wanaume wa Kenya ni wanoma. Yaani kuna mwanaume amekaa hivi akapatia King Kalala mimba. Hey! You guys, what is your secret? Tell us bwana. Aya, nyinyi ni wanoma guys. Nyinyi ni wanoma, tuseme tu ukweli. You people, nyinyi ni wanoma, nyinyi ni wa deadly. Na we can't even we yani yeah. So Kenyans are reacting on that kwa sababu King Kalala venye tunamjua. If you don't know, King Kalala is a media personality mwenye is always bold manze, anase like alafu pia by the way nimerealize nyinyi wanaume wenye wanawake wenye wanakuwa hapo femicide, deep down mnajua wanaume are very important kwa sababu you need men to survive. Kwa sababu King Kalala has always been bold manze, hadi ma feminists wanakuwa wamemrespect, wamemfuata, like they are like, this is our G, huyu ni mtu wetu, wewe hawezi shikwa, hawezi pata mimba. Hey, but finally wanaume ni kina nani? Hmm? See other Kenyan reaction that will come back and talk. But don't forget subscribe, don't forget support the channel.
Everybody, oh God, the top is in the building. King Kalala is pregnant. God damn. Woo! Where? Mnaweza naingilia hapa. Niendelee? Okay. Nakwambia kuna mtu amepiga King Kalala mimba. Amevunja King Kalala mguu. We! Yaani hata simba kuwe mkali aje baada anashika mimba. Long live the clan. Ai bwana, heshimu wanaume bwana, heshimu wanaume. Kuna mwanaume halishika King Kalala hivi. Woo!
Guy, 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 guy. We. Anyway, congratulations King Kalala. We King, hebu kuja kwanza Obinna Show live tucheke uniambie hiyo mimba ilikujaje kwanza wewe. Juu nataka sana kujua. Was it accidental? Was it intentional? I wanna know, man. Yay. King, pull up, man. Pull up, pull up, pull up. But congratulations, I'm happy for you. I'm just shooketh. I'm like, yo. Whew. King Kalala. So King Kalala atakuwa wife ama atakuwa baby mama? Okay, wait, guys, I'm overthinking, I'm overthinking, I'm overthinking. Have a nice day. King Kalala, kuja show, man.
Kenyans don't celebrate pregnancies anymore. They launch criminal investigations. King Kalala announced she's pregnant and some people are already looking for suspects instead of sending messages. Let us choose joy for once. Let us normalize celebrating good news. Life is not a courtroom, it is a blessing. Congratulations, Kalala. May this child inherit your confidence, your courage, and just a little less of your savage mouth. Wishing you a safe pregnancy and a beautiful journey.
That I would see my baby girl expecting a plus one. King Kalala, long live the clan. Unajua nyinyi mnajuanga Kalala huku online kama msee mwenye ni gangster, hardcore, vitu anasemanga online is very different from who she is on the ground. Na sahi ametufanyia baby reveal ingine hapo mwecheche. Only Kalala can, by the way. Baby reveal, bonge la baby reveal. Yani in short ni kurekod tu kwa kamera kidogo kidogo, akisonga nyuma mlisema niko na mapua kubwa, sahi ni a plus one we are expecting, and I love it for her. First of all, baby girl, congratulations. I know, I am certain you're gonna make an amazing mom. Beautiful. You're gonna make a, yani, I can't wait. For sure, for Shize. But one thing I never expected, that it would come this year. I think at this point in time, tunaweza funga mwaka tuishiane Happy New Year. Long live the clan all the way. We love it for you. Congratulations on the baby and we can't wait. Utuambie sani lini unataka tukufanyie baby shower. Oh, baby shower nakwanga surprise, sorry. Yeah. Na gender reveal ungependa tufanye lini? Yo, yo, but to the man them behind that, salute my G. Salute all the way. We applaud you. Huyu ndo mtoto wa taifa kiukweli. Mtoto wa East Africa.
Long live the clan. Kalala, how? Nani huyo ako na influence hivyo? Nani alikuconvince? Who did you give? Ulipea nani? Ah, yenyewe huyo. Huyo sasa ndo mwanaume, wengine si. What? Kalala, huna give you bele? How did it happen? Kwani what was going on? Yeah, but congratulations, but isikue Dante. Huyo ajue responsibility. Anyway, the ile kirindi ingine akina Laura Mbatha. Yeah, sijui. Oh, tap into the future.
Live the clan. Mazee leo kuna njeve. So I want to run a quick errand and as I'm waiting for my cab guy nikaanza kufikiria. You know, some generational curses tunafaa kukataa. It's like your ancestors don't even like you, right? Number one, I say they know damn fucking well you are asthmatic. 3 am ndio wamekuamsha mazee, wewe ni night runner, wewe ni kipkerek, you're running around butt ass naked at 3 am ujielewe, right? Number two, ati wewe ni mchawi mashuhuri, big hancho, unatembea nayo pepo. Na deep down unajua kabisa una nguvu za kiume, right? Wewe ni maskini chungu nzima baba, hata bibi alikataa kurudi, right? Last but not least bana, sijui oh mnakuanga na macho mbaya, ulimi mbaya, wewe unakosana mtoto wako siku moja, unamlaani mazee alafu una manyore. Hizo ni gani tena?
Asante Mungu. Na niliwaambianga siku ingine, wakati wa demu wa Facebook atazaa tu hivi, atafungulia kila mtu njia ya kuzaa. Hiyo goons ilizaa twins. Miezi 4 ijaisha, King Kalala. King Kalala ndio huyo mimba chui. Hata ile sauti yake ya bass imepotea. Sasa naongea kama Slay Queen. Aziada na Siena, Aziada na Siena, rika yako ya platform moja inazaa pia wewe. Ya, si saa yote tuko kadi, tuko kadi na hakuna matokeo. Tutoe kwanza wenye watakuwa kadi. Congratulations dem ya Facebook, congratulations King Kak and King Kalala, King Kalala, congratulations na Ziada in advance pia wewe.
Long live the clan. Mazee sija post for like an entire 2 months na hakuna msana anashuku hata niko na mimba. Hakuna msana anauliza Nairobi Gossip, Kalala has gone missing, could she be pregnant? Anya mnifanyie poa, mnani discriminate. And talking of social media, kuna vitu fulani nataka kukataa. Number one, If you're a big man na umestunya na umeenda gym bana, you cannot be dancing. Sijui show me your jiggle, let me see wewe. Men your size kitambo walikuwa wanakimbia 30 kilometers, hao ni messengers. Wengine walikuwa Morans. Wewe unasema nini? Wengine walikuwa hadi kwa the King's Guard. Wewe uko hapo unatuambia sijui show me your jiggle, let me see, ni ujinga wewe. And then understand this, not everybody can be a content creator. We need doctors, we need engineers. Hell, hadi tunataka madi majambazi. These prisons cannot be empty, okay? Kuna ujinga kwenda live for like an entire 8 hours acting like an AI, saying the same thing over and over again, begging, begging, begging. Hiyo ni tabia gani hiyo? Alafu mnafanya sijui this motion ya mikono. Hiyo ni uchawi mnaita bwana, acheni ujinga. Check on that. Ati unataka pesa ya haraka.
Lakini huyo mwanaume anafaa kutuambia siri ni gani, kwa sababu hey, King Kalala unampatia mimba wewe and you're walking just free, unatembea tu free, yani wewe ni like ni mtu mwenye unafaa uwekewe statue pale town bwana, kwa sababu out King Kalala, hey, nyinyi ni wanoma bana. Finally the king has been turned into a queen. Na by the way, wale wanawake wenye walikuwaga hapo, oh, nini nini, umeona mna online vitu, mambo na online na kwa ground vitu ni different. Vitu za online na chini, vitu za online, kuna vitu za online na kuna vitu za ground. Kwa ground vitu ni different. Kwa ground watu ni people wako chini ya wanaume bana. At the end of the day, and I'm not talking in a bad way, but even the situation, that is a situation. So ukiwa hapo uko influence, oh, na feel like me I can't even get a kid, oh me I can't, I don't want kids, I don't want this. At the end of the day, watu wenye wana influence wako na akili, wanajua at the end of the day they need kids, they want kids. Mtu kama King Kalala has the money, angeenda tu atoe mtoto kama hakuwa anataka, but you see she wants the kid. Wewe uko tu hapo unamfuata, oh, ati I want to be like King Kalala. Yeah, now the king has been turned into a queen. Wewe endelea tu kumfuata hapo na miaka yako inasonga tu. So na yeye amejua miaka yake imefika mahali place fulani anafaa kupata mtoto. And you see hata demu wa Facebook pia juzi alipata mtoto. Wote wana haya. Otherwise tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe and